Ndio Hafidh Shamsuddin Ad-Dimishqi akanena, la in kana hadha kafiran jaa dhammuhu, katika kukieleza kisa kama hiki, la in kana hadha kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu fi jahimi mukhallada ata annahu fi kulli lithnain daiman yukhaffafu anhu bisururi li ahmada fama dhannu bilabdi alladhi dhaa umruhu li ahmada masruran wa mata muwahhida. Ikiwa kafir alipoa bishara, ana bishara kwamba alifurahika na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kila Jumatatu akhafifishwe adhabu, vipi Muislamu ambaye kwamba si kafir na alikufa umri wake wote uko kwa Mtume alaihi salatu wasalam? Hoja ya tatu ni kwamba Mtume mwenyewe alaihi salatu wasalam katika hadithi iliyopokewa na Qatada ikapokewa na al-Imamu Muslim katika sahihihi katika kitabu Siyam, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akifunga kila Jumatatu, na alipoulizwa akasema Mtume, yawmun wulidtu fihi, ni siku ambayo kwamba mimi nimezaliwa. Sababu ya kufunga ni kwamba afurahika Mtume na siku aliozaliwa. Sasa ikiwa tatizo kwamba kusherehekea maulidi ni kufunga, basi tuambiwe kwamba katika siku za maulidi tufunge, ndio itakuwa yafaa kusherehekea maulidi. Kwa hivyo ikiwa Mtume alayhi salatu wasalam alifunga kwa sababu asherehekea yaumun wulida fihi, atufundisha Mtume kwamba na sisi tufanye kitu ambacho chafaa kusherehekea yaumun wulida fihi. Qur'ani yatuambia tufurahike na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani yatuambia qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, fadla ya Mwenyezi Mungu na rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Waislamu na wafurahike. Rahma ni Mtume hapa alayhi salatu wasalam, kwa sababu aya nyingine yatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hivyo ikiwa Qur'ani yatuambia falyafrahu, haikututilia kaidi kwamba tufurahike kinamna gani. Kila sampuli ya furaha yaweza kwamba ni furaha katika mazazi ya Mtume alayhi salatu wasalam, bora zile furaha ziwe zitatukuana na kitabu Allahi wa sunnati nabihi alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam ndiye aliyotufundisha kwamba tuzingatie mazingara. Wakati Mtume alipotoka Maka kwenda Madina, alikwenda kuona Mayahudi washerehekea kuokolewa Nabii Allahi Musa. Akawauliza Mayahudi, mwasherehekea kitu gani? Mayahudi wakamwambia, sisi tunasherehekea kwa sababu leo ni siku ambayo Musa aliokolewa, Firaun aliangamizwa akaokolewa Nabii Allahi Musa. Mtume akamwambia, na mimi nitafunga Ashura. Sasa ikiwa Mtume afuata kitu kinachofanywa na Mayahudi, na Mayahudi hawa tuambiwa la tajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda. Ikiwa Mtume alikubali zitu zinazofanywa na Mayahudi naye akafanya, kwa nini kitu kilofanywa na Mtume sisi Waislamu hatuwezi tukakifanya? Na tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Jibril ndiye aliyotufundisha tusherehekee mazazi. Wakati Mtume alayhi salatu wasalam amekwenda Mi'raj, Jibril alimwambia Mtume salli huna. Mtume akamuuliza kwa sababu gani ni swali hapa? Akamwambia haithu wulida Isa alayhi salam, hapa ni mahala Baitul Lahmi alipozaliwa Isa. Kwa hivyo Mtume akaswali mahala alipozaliwa Isa kwa sababu amezaliwa tu. Kwa hivyo sampuli falyafrahu haikukaidiwa kwamba iwe ni sampuli kadha, maadamu furaha ile itakuwa ni kusherehekea mazazi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ndani ya Maulid tuambiwa tumswalie Mtume alayhi salatu wasalam Na Qur'ani yatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hadithi nyingine ya kumsalia Mtume, wakati Mtume uko kwenye msikiti wake wa Madina, amepanda kwenye mimbar na Jibril amwambia Mtume nena amin, Mtume akanena amin. Hadithi maarufu. Aliposhuka masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, umesema amin sehemu tatu na husemi siku zote. Mtume akawaambia, Jibril aliniambia wakati nilipopanda kipando cha kwanza, aliniambia bauda man dhukirta indahu falam yusalli alayk, uko mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu mwenye kutajwa wewe mtumi na asiseme Allahumma salli wa sallim alayhi. Dua ya ombwa na Jibril, amina yapokewa na mtumi ndani ya msikiti wa mtumi juu ya mimbari ya mtumi alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ikiwa ndani ya sala, ndani ya maulid kupatikanwa as-salatu ala nabi na Qur'ani na hadithi zatuambia tumsalie mtume alayhi salatu wasalam. Sisi tuamrishwa tumfuate mtume. Hoja yetu ya saba, tuamrishwa tumfuate mtume kwa sababu Qur'ani yatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na kumfuata mtume taban tukubali, si lazima iwe ni maulid, lakini tukariri na maulid yataharibu kitu gani ikiwa sampuli ya maulid ni haya tunayoyasema? Imetukuzwa siku ya Juma kwa sababu moja katika iliyoifanya siku ya Juma iwe ni tukufu, yaumun khuliqa fihi Adam, ni siku alizaliwa Adam, yaumul Juma. Na mitume wengi imekuja katika hadithi kwamba walizaliwa siku ya Juma. Katika utukufu wa siku ya Juma, hatusemi siku ya Juma utukufu wake wote ni kwa sababu amezaliwa Adam, lakini moja katika mazaya yaumul Juma ulida fihi Adam. Je, Jumatatu ambayo kwamba alizaliwa Mtume alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu atuambia kwamba tukumbuke, amwambia Mtume, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, twakupa habari za mitume ili moyo wako upate kutulia. Mtume hana haja kutuzwa moyo wake kwa sababu mtume ni mtume, lakini upate kuzidishwa, kuthubutishwa moyo wake. Je, sisi kwa Mtume Muhammad tuna haja ngapi ya kuthubutishwa nyoyo zetu wakati tukimtaya Mtume alayhi salatu wasalam? Ikiwa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, sisi tuna haja nyoyo zetu zithubutu kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ikiwa si wanazuoni wote wamekubali kwamba kuna bid'a sampuli mbalimbali, kuna bid'a wajib, lazima iwe ni bid'a, kama kurudishwa ahli zaigh, watu ambao kwamba hawataki Uislamu, watu ambao kwamba mani'u zakati, murtadi. Hata wakatofautiana baina Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar kwamba utawapiga watu ambao wasema la ilaha illa Allah. Ilikuwa ni bid'a, ni kitu hakikutokea wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, lakini ilikuwa ni wajibu hiyo bid'a, lazima warudishwe mani'u zakati na murtadi. Kuna wajiba kama kuifundisha nahau ni bid'a, haikuwepo wakati wa Mtume, watu hawakusoma nahau, lakini Sayyidina Ali bin Abi Talib pamoja na Abu al-Aswad ad-Duali walipoona kwamba ni dharura watu wasome elimu ya nahau wakaisoma. Kuna bid'a ambayo kwamba ni sunna, kama kujengwa madrasa, kujengwa rubat, kujengwa manabir, minara, mimbari. Bali tukichukulia kwamba kila bid'a dhalala, misikiti wakati wa Mtume ilikuwa haina mihrabu, ilikuwa ni murabba, mgeni akiingia haelewi kibla kiko wapi. Basi kwa nini na sisi sasa hatuiondoe ile mihrabu? Kwa sababu kullu bid'atin dhalala. Lakini tunaona ni dharura kwa sababu ya wakati na namna mambo yanavyokwenda. Kuna karaha bid'a kama kuipamba misikiti, mapambo yakazidi yakatoka kwenye kiasi. Kuna mubaha bid'a kama mtu kuipanua kwenye mavazi na chakula na majengo. Kuna bid'a ambayo kwamba ni haramu, na ndio hiyo kullu bid'atin dalala, nayo ni ile ambayo Haitukuani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitukuani na Qur'ani. Na tukisema kwamba kullu bid'atin dhalala, tusivue kitu, basi haya yalipatikana wakati wa masahaba. Sayyidina Umar bin Khattab wakati alipokuwa ataka kuikusanya Qur'ani baina yeye na Sayyidina Abu Bakar, alipomwendea Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar alimwambia anafalu ma lam yafaluhu Rasulullah, tufanye kitu ambacho hakikufanywa na Mtume. Sayyidina Umar akamwambia lakini pana kheri. Akamrudia tena mara pili mpaka Sayyidina Abu Bakar akakubali. Wakamwendea Zaid bin Thabit wakamwambia ikusanye Qur'ani. Zaid bin Thabit akamwambia wallahi, lau mwanipa kazi nyingine, lau mwanaambia niondoe jabali la Uhud nilipeke Badri, kwangu ni sahali kama kuikusanya Qur'ani. Tena hata faalani ma lam yaf'alhu Rasulullah, mutafanya kitu ambacho kwamba mtume hakukifanya. Sayyidina Umar akamwambia wallahi inna dhalika khair, pana khairi ndani yake. Mpaka Zaid bin Thabit akakubali kwamba yafaa kukusanywa Qur'ani. Na mangapi na mangapi tukipiga mifano ambayo yafaa yafanyike. Tukichukua kwamba kullu bid'atin dalala, tuko kwenye holi ambayo kwamba ilikuwa pia hakuna wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Wakati wa Mtume kulikuwa hakuna zote tunazoziona, lakini kwa sababu ni dharura zazidisha dini, salatu tarawih na mangapi ambayo kwamba kila mmoja yamjia kwenye akili kwamba mambo ikiwa yaonekana ni dharura hufanywa, haizingatiwi kwamba hili alikufanywa wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Nataraji sikutoa dalili ya shekhe wala ya imamu kwamba kwafaa kusoma maulidi. Niko kwenye Qur'ani na kitabu Allahi, niko kwenye Qur'ani wa sunnatu rasulihi alayhi salatu wasalam. Lakini ikihitajika kwamba twafaa tujadili aqwali ulamai katika maulid, basi tunazo aqwali kadha wa kadha, tunao ulamai kadha wa kadha ambao wametunga kuhusu maulid. Mmoja ni Hafidh Muhammad bin Abi Bakar ad-Dimishqi alokufa, alozaliwa mwaka 777. Hafidh Abdurrahim bin Hussein, Al-Imam al-Kabir Abu al-Fadl Zainuddin. Hawa wote ni wanazuoni ambao wameandika kuhusu maulid, wamejawizisha maulid. Kwa hivyo na wengine na wengine ambao itatosha kutupa mwangaza na kufahamu kwamba kitu kama hiki chafaa katika Uislamu. Kwa hivyo mwisho kumalizia mada yangu, tuwaambie ndugu zetu Ansari Sunna, ikiwa hizi huja wameziona ni huja na insha Allah taala wataziona ni huja, basi watusamehe kwa kitu ambacho kwamba kina dalili na kina wajihi, na kusiwe na mvutano ikiwa mwenyewe mtu aona kwamba bado hazijawa ni huja, kwa sababu kitu kingine chafanywa kikiwa ni maslaha bila ya huja. Kaifa hiki ambacho kwamba kina huja na dalili, na dalili tumezitoa kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na yakini kwamba haitokuwa ndiyo suluhisho kwa hii muhadhara wa mada yangu kwamba maulid ni kitu chaonekana ni dharura. Kila mmoja atakuwa na maoni yake na kila mmoja atakuwa na dalili zake, lakini tutaraji insha Allah taala dalili kama hizi ikiwa hazikufaulu zote, basi 10 katika hizo lazima zitafaulu, na ikiwa hazifaulu 10, hatuna dharura ifaulu 10, moja tu yatutosha kwamba ni dalili ya kuweka hadhara kama hii ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo mpaka hapa nimekomea mada yangu, na tutaraji insha Allah taala. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله.